Ni vyema kuwa katika uwepo wa Bwana. Ni vyema kuwa mahali ambapo tunaisikia sauti ya Mungu. Ni ya dhamana kuliko fedha na dhahabu. Wapendwa, kile ambacho Mungu ataenda kuongea nawe mahali hapa ni ya faida kuliko pesa ambazo unaweza ukapewa na mtu. Maandiko inasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno ya kinywa cha Bwana. Naomba Mungu kinywa chake kiweze kunena nawe siku ya leo kwa jina la Yesu, na uweze kupokea baraka za Bwana. Mungu akuneemeshe, Mungu akuhifadhi na akutende mambo mazuri. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Laiti ya kwamba tumekuwa na changamoto nyingi, tumepitia mambo mengi, umekutana na watu ambao pengine hawakusaidii, watu ambao wanaona we huna dhamana, lakini kunaye mmoja ambaye alikufa msalabani kwa sababu yetu. Jina lake ni Kristo Yesu. Kwake wewe ni wa dhamana sana, kwake wewe ni wa muhimu, ndiposa aliwacha kiti chake cha enzi kwa sababu yako. Naomba Mungu atusaidie tuweze kupitia hali hii na tuweze kuiovercome kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Nataka kunena nawe mtu wa Mungu mchana wa leo kutoka katika neno la Bwana katika kitabu cha Marko mlango wa 8, ujumbe gharama ya kumfuata Yesu, gharama ya kuwa mwanafunzi wa Kristo Yesu, the cost of following Jesus, the cost of being a disciple of Jesus Christ. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawa anazungumza na wanafunzi na umati, maana walikuwa wameamua kumfuata. Mpaka wakati mmoja watu wakamfuata, wakamwambia tumekutafuta na hatukukuona, maana Yesu alikuwa amevuka ng'ambo hiyo nyingine ya ziwa. Akawaambia, mimi najua kwa nini mnanifuata, ni kwa sababu mlikula mikate na mkashiba. Ilikuwa kesho baada ya siku ambayo alikuwa amelisha watu 5,000. Kesho yake walimtafuta sana kwa sababu ya kula na kunywa. Naomba Mungu tusiwe watu wa kumtafuta Yesu kwa sababu ya kula na kunywa, kwa sababu the kingdom of God is more than eating and drinking. The kingdom of God is righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Praise the name of Jesus. Katika maandiko kitabu cha Marko mlango wa 8 verse number 34, maandiko inasema hivi: ndipo akauita ule umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, akasema, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Kwa maana mtu yeyote anayetaka kuiokoa nafsi ataipoteza, lakini yeye anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atayaokoa. Mtu atafaidiwa nini kama akiupata ulimwengu wote lakini akaipoteza nafsi yake? Au mtu atatoa nini apate tena maisha yake? Mtu yeyote anayenionea aibu mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na cha dhambi, Mwana wa Adamu atamuonea aibu wakati atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. May God bless his word. Maandiko inasema Yesu akawa anazungumza na kanisa na umati, akawaeleza ya kwamba ikiwa mtu anataka kunifuata, ikiwa mtu anataka kuwa disciple wa Yesu Kristo, kukuwa disciple wa Kristo Yesu ni kukuwa mfuasi ama kuwa mwanafunzi. Tunajua ya kwamba kuna vyama vya kisiasa na vina wafuasi. People follow political parties. Kuta chama fulani iko na wafuasi, na kila chama iko na kanuni, iko na masharti, iko na mwongozo na mwelekeo wake, vile ambavyo wanataka wanachama waweze kufanya mambo. Hata saizi tunajua watu wanapambana na vyama vyao. Unasikia mtu anaambiwa kwa sababu wewe hukutii masharti na maagizo ya chama, sasa wewe unaenda kufukuzwa kwa hii chama, kwa sababu yule mwanachama anafuata, lakini anafuata bila kufuata maagizo kamili. Kuna uwezekano ya kwamba watu wanamfuata Yesu lakini hawako tayari kulipia gharama kule kumfuata Yesu. Wokovu ni bure, neema ni bure, lakini kuna sehemu yetu sisi wenyewe kama Wakristo ambayo inatupasa tugharamike. Praise the name of Jesus. Kuna gharama ambayo mtu anastahili kuilipa. Ndiposa tunamuona Yesu anafika mahali anaita umati, anaita wanafunzi, kwa sababu kulikuwa kumekuwa na kubwa la watu kumfuata. Hebu fikiria, jana yake watu walikuwa wamemfuata Yesu watu 5,000, na ni wanaume peke yake kwa kuhesabiwa, bila kuhesabu wa mama, bila kuhesabu watoto. Hao wakawa ni wafuasi wengi ambao walikuwa wanataka kula, wakunywe, wasikize maneno yake, lakini hawakuwa tayari kukubali mzigo ambao Yesu alikuwa anahakikisha ya kwamba ukinifuata unaweza ukaubeba. Wapendwa, inawezekana kuna watu wako ndani ya makanisa, wako ndani ya nyumba ya Mungu, watu wanaitanishwa na Yesu, wanataka kumfuata, lakini gharama, mzigo wake Yesu Kristo hawako tayari kuubeba. Tazama, mfuasi mmoja wa Kristo Yesu anaitwa Petro, akamwambia Yesu, mimi nitakufuata kila mahali utakapoenda. Yerusalemu nitaenda nawe. Yesu akawa amemwambia wanafunzi, naenda Yerusalemu, nitateswa huko, nitapitia kipindi kigumu. Petro anasema, mimi Yesu nitaenda na wewe. Yesu akamwambia, kabla jogoo hajawika leo utanikana mara tatu. Petro akaona kama ni mzigo, akaona ikiwa ni jambo gumu. Kwa sababu gani? Kumbe kumfuata Yesu kuna gharama. Wapendwa, kuokoka kuna gharama. Tunamuona Yesu akiwaambia mstari wa 34, ati ndipo Yesu akaita ule umati wa watu pamoja na wanafunzi wake, kama vile ametuita leo tusikize neno, na akasema maneno haya, mtu akitaka kunifuata. Gharama ya kwanza ya kumfuata Yesu ni ya kujitakia ama kujitolea. The first cost, or we have to pay the price, ni devotion. We have to devote ourselves to follow Christ. Following Christ is a devotion. Ni jambo ambalo wewe unajitoa. Kujidevote ni kule kutokusukumwa. Ni ule wewe mwenyewe ujiambie, mimi nimejitoa, mimi nimejiweka, nimejitolea, si kulazimishwa, hapana. Tunamuona Yesu akitembea kule ziwani, anamkuta Petro na Andrea ndugu yake wakivua samaki. Anawaambia Andrea na Petro, baada ya wao kuona wamevua samaki nyingi, maandiko inasema Yesu akawaambia, nifuate. Tunamuona Petro hakulazimishwa, yeye alijitolea akamfuata Yesu. Wapendwa, gharama ya kwanza ambayo tunastahili kulipa ya kumfuata Yesu ni gharama ya kujitolea. Praise the name of Jesus. Kumfuata Yesu sio kule kwa kusukumiwa, ni kule kwa kujitoa. Maandiko inasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anafanyika kuwa kiumbe kipya. Ni ile hali ya kuacha maisha ya kale na kuanza maisha mapya. Unajitoa, unajiambia mimi nimejitoa, sijalazimishwa, si ati nilikuwa sina kitu ya kufanya, si ati nilikuwa sina kazi, si ati nilikuwa mimi siwezi kufanya lolote ndio nimfuate Yesu. Nimemfuata Yesu kwa sababu nimeamua mwenyewe.
Ni vizuri kumfuata Yesu kwa kujiamulia. Ukimfuata Yesu kwa sababu mume wako ameamua, ama umfuate Yesu kwa sababu mke wako ameamua, hii safari ambayo si ya kujitolea, mtu hufika mahali akachoka. Ukafika mahali ukasema sio mimi nilitaka, mimi nilisukumiwa. Wapendwa, nimekuja kuambia ya kwamba Mungu wetu Kristo Yesu anasema ukitaka kunifuata ni lazima uwe devoted. Following Christians, following Christ demands devotion. Inahitaji. Kama sasa ukiangalia unakuta wengine wanaenda kule Mecca because they are devoted themselves to following that religion. Unajidevote wakati wako, unajidevote kutoa fedha zako, unajidevote kutoa mali yako. That personal devotion unajiamulia. Wapendwa, hata maombi ina demand devotion yako mwenyewe. I like what one man says. Anasema ya kwamba kumfuata Yesu sio kule kwa kusukumiwa, ni wewe mwenyewe ujiambie. Wapendwa, kila mtu ako na 24 hours. Hakuna mtu ako na more than 24 hours. Matajiri wako na 24 hours, maskini wako na 24 hours. Watu wanafanya kazi kama ile wewe unafanya, watu wanafanya biashara kama ile wewe unafanya, lakini ndio uweze kumfuata Yesu ina demand ujidevote, ni ujitengenezee wakati, ujitoe. Kwa sababu gani? Kumfuata Yesu kunahitaji kujitoa. Praise the name of Jesus. Angalia watu kama Petro, walikuwa kwa kazi ya uvuvi wa samaki wakajitoa. Mathayo alikuwa kwa kazi ya utoza ushuru akajitoa. Wapendwa, ni kujitoa. Gharama ya kumfuata Yesu ni kujitoa. Wamama wanajitoa, wazee wanajitoa, vijana wanajitoa, kwa sababu kuna gharama ya kumfuata Yesu. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu ni lazima ujitoe. Praise the name of the Lord. Tunamuona Yesu akiwaambia, ikiwa mtu anataka kuwa mwanafunzi wangu ni lazima kuwe na ile kutaka kufuata. Ili uwe mtu wa chama, chama ni ufuate kwa kujitoa, maana kama hukujitoa itafika mahali utachoka. Wakati shida zitatokea, wakati mambo yatakuwa magumu, utasema mimi simjui kama Petro, mimi sijawahi muona. Lakini ukijitoa, hata vitu vyako utavitoa, hata mawazo yako utatoa, hata nguvu zako utatoa. Kwa sababu gani? Kumfuata Yesu ulienda kwa kujitolea. Praise the name of the Lord. Number 2, tunamuona Yesu akisema katika huo mstari wa 34, akasema mtu yeyote akitaka kunifuata, number 2, ni lazima ajikane mwenyewe. It is not an option. You must. Na akasisitiza akasema you must deny self. Lazima mtu akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe. Kumfuata Yesu kuna kujikana, kuna kule kujikana mwenyewe. Ukitaka kumfuata Yesu ni lazima ujikane, lazima ujikataze, lazima ujikatae. You must deny self. Uambie self yako sasa, wewe self, si ati ni self denial. Unajua self denial ni ile kujinyima vitu, unajideny ndio ili uweze kufanya kitu. Hapana, self hii ya kujideny ni ile ya kwamba unasema not my will but yours God be done. Maandiko inasema Yesu akafundisha wanafunzi wake kuomba, akawaambia when you pray, omba namna hii: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimike hapa duniani kama vile ilivyo huko mbinguni. Hakusema mapenzi yetu yatendeke. Kumdeny ama kujideny ni ile hali ya kwamba tunaishi maisha ya kusema sio mapenzi yangu bali mapenzi ya Mungu. Wapendwa, gharama ya pili ya kumfuata Yesu ni ile gharama ya kwamba Sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Katika biashara sio mimi ninaishi, katika mali sio mimi ninaishi, lakini ni Kristo anayeishi ndani yangu. Praise the name of the Lord. Sio wewe tena unajikana, unajisemea ya kwamba sio mimi tena, lakini ni Kristo. Not my will but yours be done. Tunamuona Yesu Kristo anapoelekea msalabani, anakutana na kipindi kigumu, msalaba umemwangalia. Wapendwa, laiti ya kwamba msalaba ulikuwa umemwangalia, aliomba maombi haya akasema, Baba, naomba uniondolee hiki kikombe, maana ni kichungu, lakini sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimie. Wakati mwingine watu wa Mungu, kumfuata Yesu kutakuletea kikombe cha uchungu. Wapendwa, usimkane Yesu, kunywa hiyo kikombe na uendelee kutangaza ya kwamba Yesu bado anaishi. Sio mapenzi yangu, lakini yake Mungu yatendeke. Naomba Mungu akukumbuke hata ukiwa kazini mwako, wewe ambaye unasema sio mapenzi yangu, lakini yako Mungu yatendeke. Praise the name of Jesus. Sio mapenzi yetu, lakini ni yale mapenzi ya Mungu. Unaangalia kwenye nyumba, unasikia ungependa kuhama kwa sababu ya vile ndoa imekuwa ngumu. Kikombe hicho unakunyia ni kizito, lakini unaangalia unasema, kwa sababu ya Kristo, sio mapenzi yangu, lakini yako Mungu yatendeke. Unaajiriwa kazi, unatukanwa kwa sababu ya Yesu. Ni heri kusimama kwa sababu sio mapenzi yetu, lakini mapenzi ya Mungu kutendeka. Kuna watu wameteseka kwa sababu ya kumfuata Yesu. Kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza inasema mstari wa 12 ya kwamba umebarikiwa, heri wewe unayeteswa kwa sababu ya Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Baada ya mateso, baada ya wewe kujikana ukamfuata Yesu na ukaona shida kwa sababu ya Injili, kuna thawabu. Yesu akasema, blessed are you when you are persecuted for my name's sake. Wapendwa, taabu yetu katika Bwana sio bure. Paulo akasema kwa kanisa la Wakorintho katika First Corinthians chapter 15 and verse 58, akasema ya kwamba our labor in the Lord is not in vain. Kiswahili kinasema na taabu yetu katika Kristo sio bure. Wapendwa, wakati vijana wengine wanaenda kwa mambo mazuri ya ulimwengu, wanafurahisha mwili, naongea na kijana ambaye anasema, mimi mchungaji nimeendelea kujikana. Nataka nikuambie, there are benefits when you deny yourself for the sake of Christ. Wakati unajikana kwa sababu ya Kristo, kuna mazuri, kuna mambo mengi makubwa ambayo Mungu atakutendea. Ni vizuri wapendwa tujue kumfuata Yesu kutafika mahali ujikane wewe mwenyewe. Yesu akasema, ikiwa unataka kunifuata ni lazima ujikane mwenyewe. Number 3, akasema ni lazima pia achukue msalaba wake. You must die to self. You must die, not you can. You must die to self. Lazima ufe. Siku moja kukawa na wapendwa wawili ambao bado walikuwa wameishi. Wacha niwaambie wapendwa, siku moja maandiko inasema Paulo alipotangaza ya kwamba kuwa ndani ya Kristo Yesu ni kuwa kiumbe kipya. Kiumbe ni kwamba ile ya kale imekufa. Ubatizo, tunapobatizwa tunaingishwa ndani ya maji, tunasema tumekufa na kufufuka pamoja naye. We die and resurrect with Christ. Maisha ya kale yanakufa, tunaanza kuishi maisha mapya. Siku moja Anania na Safira wakaenda kanisa, wakamkuta pastor anaitwa Petro. Wakafanya ibada, ibada ikawa tamu, Roho akashuka. Anania na Safira wakasema, tuna kiwanja ambacho tunataka tuuze na tumletee Mungu kila kitu. Baada ya wao kuondoka na kanisa likawa limesema amen. Kwa hiyo na hitaji waliokuwa nayo, hiyo kiapo waliokula Hiyo vao waliweka, maandiko inasema wakaenda wakauza. Na kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya mambo hayo, ninaamini waliuza pesa mingi kuliko vile walitarajia. Lakini wao walikuwa wanafunzi na bado walikuwa wanaishi. Watu wangapi ni wanafunzi wa Yesu lakini bado wanaishi? Nimekuja kukuletea ujumbe wa Bwana ya kwamba wapendwa, kumfuata Yesu kunahitaji gharama ya kufa. Si wewe tena uishi, lakini Kristo anaishi ndani yetu. Anania na Safira wakaelewana na mke wake kule nje ya kwamba kile ambacho tutapata ndio tutapeleka. Muujiza ukatendeka, wakapata nyingi kuliko vile walitarajia. Kama walikuwa wanauza shamba hiyo milioni 1, pengine Mungu akawafungulia wakapata 10 million. Wakasema, he, tulipokuwa tunawaza vile tutapeana hii kwa Mungu, tulifikiria itatoka milioni 1, lakini muujiza umetendeka. Ndiposa maandiko inasema usikuwe mwepesi kuweka nadhiri. Usije ukaingiza mdomo wako ukakuingiza kwenye dhambi. Mungu nisaidie, ninaenda kwa hii kazi. Sasa hiyo umeweka makaratasi, Baba ukinipa kibali niende niajiriwe kwa hii kazi. Mshahara ya kwanza first fruit ni yako, na ile kila mwezi nitakuwa napata 10% Baba, nitakuwa mwaminifu. Ukitarajia kazi ya 2,000 unakuta kazi ni 20,000. Nasema nitwange 2,000 kila mwezi. Unaenda unaamini contract, Mungu anakufungulia. Unafikiria contract itakuwa ya 200,000, unapata kubwa ya 2 million. Unafikiria sasa niende nitolee Mungu 200,000 tithe, unaona hapana, hii ni mingi. Anania na Safira wakaelewana, wakasema ile milioni 1 ndio tutapeleka, hii ya milioni 9 hawajui. Walipoenda kanisani, Petro akamuuliza Anania, maana ndiye alikuja kanisa akiwa wa kwanza. Anania, hii ndiyo mumelete, ni ile Mungu mlielewana naye. Anania akasema ni kweli, Mkristo ambaye bado anaishi. Maandiko inasema Petro alimwambia, mbona umechagua kumdanganya Roho wa Mungu? Akaanguka akafa. Mke wake Safira akaja baadaye akaulizwa, hii ndiyo yote? Akasema vile baba alilete ni hivyo hivyo. Akaambiwa na miguu ambayo imemuondoa mume wako na ikuondoe pia, maana pia yeye alikuwa anaishi. Nataka nikuambie mpendwa, kama bado utaishi, Yesu akasema ya kwamba yeye mtu anayefadhaisha kuishi, yule atakayejaribu kuokoa maisha yake ataipoteza. Mstari wa 35 inasema, kwa maana mtu yeyote anayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, lakini yeye ambaye atakayeipoteza maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, yeye atayaokoa. Unaangalia mwili wako unasema usingizi ni tamu, sitaenda kesha. Wapendwa, hiyo mwili yako ipeane kwa Yesu. Wacha iende ikeshe, wacha hiyo mwili iende ifunge, usiipatie, iambie lazima. Maana Yesu akasema kama unataka kunifuata lazima ujikane. It is no longer we that lives, but Christ who lives in us. Ni kuacha kusikia sauti yako ile ambayo inakuongeleshanga wewe mwenyewe. The I that speaks in you inakufa, lakini sasa sauti ya Mungu ndio inaanza kuongea ndani yetu. Naomba sauti ya Mungu iliyo ndani yako iendelee kuongea zaidi ya sauti ya pesa, zaidi ya sauti ya mali, zaidi ya sauti ya tamaa za mwili. Sauti ya Mungu iongee ndani yako na uifuate kwa jina la Yesu. Yesu akaendelea akisema, itamfaidi nini mwanadamu akipata pesa za ulimwengu huu, akipata mali nyingi na mwishowe aipoteze nafsi yake? Kwa sababu gani? Nafsi inaweza kuwa inafuata vitu vya ulimwengu, ukifikiria utaiokoa, kumbe ndio unaiangamiza. Lakini wale ambao wanawacha vyote kwa sababu ya Yesu, hao ndio wanayeokoa nafsi zao. Praise the name of Jesus. Ni heri kufa, lakini Kristo aishi ndani yetu. Unawacha vyote, wao wakawa bado wanaishi. Na Mungu alitaka tukimfuata tukane zote. Anataka tukimfuate tukufe kwa ajili yake.
Sio mimi tena. Unatukanwa, unasikia machungu, lakini unasema sitajibu, sio kwa sababu ya mimi. Wale watu ambao wanasema mimi siwezi ambiwa hivyo, wacha nikwambie, ukiwa na Yesu utaambiwa na bado utavumilia, kwa sababu sio wewe tena unaishi, lakini ni Kristo anayeishi ndani yako. Wakati wanakutukana, sio wewe unaishi tena, lakini ni Kristo anayeishi ndani yako. Wanapokunyang'anya, sio wewe unaishi, lakini Kristo ndiye anayeishi ndani yako. Wanapokusema mabaya, wewe unakosa kujibu, kwa sababu sio wewe unaishi, lakini ni Kristo ndiye anayeishi ndani yako. Wanaona kama wewe ni mjinga, lakini wapendwa, ni nafsi yako unaiokoa. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu akupe neema wakati wa pandemic, mambo yakiwa mazito, usiishi lakini Kristo aonekane. Praise the name of the Lord. Mwanamke mmoja akawa na kaunga kadogo, akaendewa na mtu wa Mungu akiwa ametumwa na Mungu, akaambiwa kuna njaa ya miaka 3.5. Nabii Elijah akaenda mji wa Samaria, akakuta yule mwanamke, akamwambia, tafadhali naomba unitengenezee kaunga kadogo nile. Maandiko inasema yule mjane alikuwa na kakijana kadogo, akasema tumebakisha chakula ya one meal, tukule tukufe. Nabii akamwambia, ikiwa unataka kuishi, nataka nikuambie wewe mpendwa ambaye unafikiria ndiyo mwisho, sio mwisho. Mahali Yesu wako watafikiria utaisha, lakini utasimama tena. Hey! Maandiko inasema yule mwanamke akachukua kaunga, akatii sauti ya nabii, akaenda akapikia mtu wa Mungu, lakini akifikiria ndiyo kukufa kwake, kumbe ndiyo kuishi. Wakati watu wanafikiria wewe unaenda kuisha kwa sababu vile umemfuata Yesu, natangaza kwako ya kwamba ndio unaanza kuishi, ndio unaanza kuinuliwa, ndio unaanza kubarikiwa, ndio unaendelea mahali wao wanakwama, wewe unapita in the name of Jesus. Mahali wao wameshindwa, wewe unapita in the name of Jesus. Kazi yako mahali zingine zinakwama, yako inapita, kwa sababu hiyo kazi sio wewe unaicontrol, ni Yesu ndiye anayoitawala. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu ya Kristo kila kitu kinaishi. Wapendwa, mahali Kristo ako hakuna mauti, kuna uzima. Mahali Yesu ako, kila kitu ambacho kinakaa kama kimekwisha huwa kinaishi. Mahali palipo na mauti, Yesu analeta uzima. Mahali palipo na ugonjwa, Yesu analeta uzima. Mahali palipo na kufinyiliwa, Yesu analeta uzima. Wapendwa, ni heri kumwachia Yesu atawale. Maandiko inasema akawaambia, ikiwa unataka kunifuata, beba msalaba. Msalaba sio tamu. Msalaba sio ile vitu unaonanga watu wanaweka kwa shingo smart smart. Hiyo sio msalaba. Hiyo unabeba tu, hiyo ni jingi jing, hiyo ni bling bling. Lakini naongea kuhusu ule uchungu wa kumfuata Yesu. Unaangalia unaona hii ni chungu. Mwanamke mmoja akaenda na tongolo mbili, ikiwa yake ya mwisho. Huyo sasa alikuwa na yake ya mwisho. Yesu akasema, angalia, kama kuna yule mbingu inashughulikia kwa hiyo ibada, sio wale wametoa kwa utajiri wao, ni huyu ambaye ametoa ya mwisho. Wewe ambaye unasikia umefika mwisho, nataka nikuambie kwa jina la Yesu, wachia Yesu atawale, mwachie Yesu akuongoze. Wewe usiishi tena, wacha Yesu aishi. Na wakati yeye anaongoza maisha yako itasimama. Wakati Yesu anaongoza ndoa yako itakaa kama unaenda kufukuzwa, lakini bado utaishi kwa sababu yeye ndiye mwenye uzima. Yesu akasema jambo la nne, ya kwamba baada ya achukue msalaba, akasema ni lazima anifuate. Uache kila kitu ufuate. You have to follow. Inamaanisha ya kwamba we have to direct ourselves to following Christ. Ujilazimishe, ujishikange, jiambie mimi naenda, si kwa sababu nataka, lakini kwa sababu ni Yesu na ni lazima. Hallelujah.
You will direct yourself every time unajielekeza. Ni lazima ujielekeze. Usingojee kuelekezwa. Wewe mwenyewe unasema, Yesu sasa wewe kuwa mbele na mimi niko hapa nyuma. Kuna wimbo watu waliimbanga zamani, Yesu akiwa mbele na sisi tuko nyuma. Amen. Akikanyaga tunakanyaga, akisema ndio tunasema ndio, akisema songa tunasonga, akisema simama tunasimama, maana kile yeye anasema hiyo ndiyo iliyo sawa. Maandiko inasema Petro akawa mvuvi wa samaki, akiwa anavua samaki. Tradition, science, experience ikawa inamwambia samaki hawavuliwi mchana, na usiku yote Petro alikuwa hajavua chochote. Maandiko inasema Yesu akamwambia, nisaidie mashua yako niongeleshe watu. Petro ako busy anaosha nyavu zake, hajapata chochote usiku kucha. Lakini Yesu akamwambia, sasa ingia kilindini, enda uweke ndani. Petro akasema, sio mimi nataka, mimi kama ni mwanadamu vile nilivyo haiwezekani, sitaki. Lakini Petro akasema, not my word, sio vile mimi nasema, lakini kwa neno lako Kristo. Petro akaweka ile nyavu yake ndani ya kilindi. Maandiko inasema alipovuta kulikuwa na samaki wengi. Nataka nikuambie wapendwa, wakati unapomfuata Yesu unawacha yote. Yeye anajua mahali samaki ni wengi, yeye anajua mahali panafaa, yeye anajua mahali ya kuelekeza ndoa yako, anajua mahali ya kuelekeza biashara yako, anajua mahali ya kuelekeza soko yako, maana yeye ndiye wa kweli. Kubali maisha yako yaongozwe na Yesu. Maisha ya Petro yaliongozwa na Yesu na hakuwahi hasara hata siku moja. Wapendwa, Yesu akiongoza maisha yako, wakati unafunga kazi yako, unaenda kwa ibada, unamfuata Yesu, haina hasara. Machoni pa wanadamu inaweza kuonekana kama ya kwamba hautafaidika, lakini nimekuja nikuambie kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba utafaidika, maana katika maisha haya na hata katika maisha yajayo kuna faida ya kumfuata Yesu. Mwimbaji akaimba akasema, zipo faida kukaa na Yesu. Zipo faida ya kumfuata. Wakati Petro aliamua kumfuata Yesu, hakuenda hasara. Hata na wewe hautaenda hasara. Mambo manne wapendwa, Yesu anatuongelesha siku ya leo ya kwamba ikiwa tutamfuata, tukubali kuenda kwa sababu ya kujitoa. Kama tunamfuata Yesu, tujikane wenyewe, tujikataze, tujitolee, na zaidi ya yote tujielekeze. Tuache Yesu atawale, tuache Yesu atuongoze. Wapendwa, ni vizuri kuongozwa na yeye. Yesu akikuongoza msichana, haina hasara. Wakati kijana anaongozwa na Yesu, haina hasara. Wakati yeye anatangulia, maisha ambayo utakuja kuonana nayo mbele, utaona uzima. Lakini ukiongozwa na tamaa za mwili, ukiongozwa na anasa, ukiongozwa na ulimwengu, mbele iko na hatari. Na kuombea kwa jina la Yesu, Yesu akuongoze. Wakati huu ni vyema kuongozwa na Yesu. Ni vizuri kuongozwa naye. Aongoze kazi ya mikono yako, aongoze maisha yako, aongoze watoto wako, walee katika njia ya Mungu, na Bwana hatakuangusha. In the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba ya kwamba wewe utuongoze. Kristo Yesu tutangulie, tuelekeze, tupe neema ya kulipa gharama ya kukufuata e Bwana, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Naombea kila mmoja ambaye ananitazama kule nyumbani, ananisikiza mahali popote alipo, ya kwamba Bwana, neema ya kulipa hii gharama iwe ndani yetu. Tusiwe kama Anania na Safira ambao Bwana hatukulipa tukatae kuilipa hiyo gharama. Tusiwe kama wale walikufuata kwa sababu ya kula na kunywa. Tusaidie, maana tunahitaji uzima, na huo uzima wa milele. Naomba kwa ajili ya huyu mpendwa Ambaye amechekelewa kwa jamii, ameambiwa umemfuata Yesu ulipotea. Huyu kijana ambaye anamfuata Yesu, ambaye anasemekana alipotoka, ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema ya ndoa iliyo na heshima katika jina la Yesu, ya maisha ya baadaye yaliyo na breakthrough. Kidole kama tika nayo taila zaya in the name of Jesus. Yule mwanamke aliyetoa zake za mwisho ili wale na mtoto wafe, alipotii sauti ya Mungu.